Mzuri. Mungu akubariki na hata ukiweza hata uzeekee kwa hiyo kiti, ukae hapo kabisa.
Your Excellency, mimi nimefurahia sana juu hii step madhe amechukua imenifurahisha kabisa juu pale hakuna usafi, maji, yani hakuna sanitation hata kidogo. Saa huku sinaona ni kutu very smart, maji iko. Nimeshukuru sana na Mungu akubariki.
Yes. Pia mimi naweza sema nimefurahia sana juu tumeteseka sana pale kwa kijiji pale, mashida ni mingi, hakuna security. Hapa tumeona kuna hadi security hapo kwa gate kuna. Nimefurahia sana, roho yangu imefurahia sana leo. Mungu akubariki sana.
Sasa nita
Haya basi, New Mukuru hoye! New Mukuru hoye! New Mukuru Estate hoye! Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Wapi nduru ya New Mukuru Estate? Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi, ati hayawi hayawi. Leo imekuwa haijakuwa jameni? Leo imewezekana haijawezekana? Mimi namshukuru Mungu, mimi namshukuru Mungu kwamba siku hii imefika. Hii ni siku kati ya siku zingine nyingi. Hii ni siku ya aina ya kipekee katika maisha yangu ya kisiasa. Tumefika hapa kutimiza azma ya Wakenya ya karibu miaka 30 40 tuliosema ya kwamba Wakenya wapate makao ya heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna dignity. Ni kweli si kweli jameni? Leo hii nilikuja pale kuanzisha huu mradi. Wengi hawakuamini, waliniambia haiwezekani, waliniambia mimi ni mrongo. Leo niko hapa, imewezekana haijawezekana? Imetimia haijatimia? Ni ukweli si ukweli? Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli jameni? Leo familia 1,080 kutoka mahali pa chini pale Mukuru, mahali hakuna choo, hakuna maji, nyumba inavuja mvua, hakuna mahali pa kujisafisha, hakuna amani, hakuna barabara. Leo wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu jameni. Wale wanasema tumshukuru Mungu, nione kwa mkono. Amenitendea, amenitendea, Tendea, ametufikisha, ametufikisha kweli, Manueli ametufikisha, ametuwezesha, ametuwezesha. Emanueli ametuwezesha. Ni kweli si kweli jameni? Leo katika hapa Mukuru New Mukuru Estate tunawapatia funguo, tunawapatia funguo, sio ya kufungua mlango, sio ya kufungua nyumba, ya kufungua kwenu, ya kufungua kwako. Today we are giving you keys, not just to open a door, not just to open a house, but to open a home, to welcoming you into dignity, into a different life. And that is the commitment I made to the people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie, tukisonga mbele, sio nyumba peke yake imepatikana hapa. Hapa tumepatikana ajira, hapa kumefanyika biashara, hapa kumefanyika mambo ya viwanda. Viwanda wengi, vijana wamepata nafasi ya kupata pesa. Ni kweli ama si kweli? And today we are opening homes, and it is my utmost pleasure, and as I've said, this is one of the most consequential days in my political career, that today I can hand over keys to citizens of our nation, people who would otherwise have never had a chance at life, that today they have keys not just to open doors, not just to open a house, but to open a home into dignity, into livelihoods that are different, and we are making a difference in the lives of the people of Kenya. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, hapa ni nyumba 1,000 za kwanza. Mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuja kupatiana nyumba zingine 5,000, mara tano ya nyinyi mlio hapa leo. Tutarudi tena baadaye mwaka mpya tupatiane nyumba zingine 5,000. Tuende hivyo mpaka tujaze watu hapa 13,000 manyumba ya wananchi tuwapatie. Mbali na manyumba mlio nazo hapa, mko na soko, mko na mall hapa, mko na street mnaweza kufanya shopping hapa. Tuko na hospitali. Tutajenga level 4 hospitali hapa ya kuwasaidia nyinyi watu wa hapa. Hapa tutakuwa na shule ya chekechea. Hapa tutakuwa na shule ya primary school. Hapa tutakuwa na shule ya JSS. Hapa tutakuwa na shule ya sekondari. Watoto wenu hawataenda kusoma mahali kuna matope tena, mahali hakuna usafi tena.